Kidogo kidogo siku 3 kama jua, mwezi, nyota, sio nyoka, nyota na siku 4, si ndio? Siku ya 6 wanyama wa nyumbani na porini na sisi, na siku 7 ni kama Sabato. Mungu amepumzika na akiwa na moyo safi.
Amen.
Mungu alitengeneza kwa utaratibu safi kabisa. Kwa hiyo tunakubali Mungu ni mwenye utaratibu.
Amina.
Waamini wa Mungu wetu sisi pia watu wa utaratibu. Tuishi kama hivyo.
Amen.
Hata kesho nitaangalia. Tumekubali jana ufike saa 9 kamili. Haki. Haki ni kushika sheria au kutenda vema kwa moyo, kwa dhati, kwa imani. Si ndio? Jana nimewaeleza katika kanisani wametenda vema, wakati watakaporudi wametenda vibaya, hata kupiga fimbo, kumfukuza mtoto, mkewe, kuiba, kudanganya ni sio haki. Mungu ametuambia kwa mifano yake kufuata ujuzi na hisia na haki. Kwa hiyo sisi ni binadamu tulivyotengenezwa na mfano wa Mungu kama ujuzi, hisia, haki. Kwa hiyo wakati fulani unahitaji kulilia na unahitaji kushika moyo hata tetemeka. Hapa ni sehemu ya utukufu. Mwenye haki mara moja kuingia hapa bila wasiwasi, sababu mwenye haki. Tunamuona yeye mzazi, yeye ni kama kiongozi mtajiri sana. Lakini Ulaya na sasa hivi katika Korea na Ulaya kama mmoja au wawili tu. Lakini bado Tanzania ni sehemu ya baraka sababu ya vizazi vyao. Kila family moja zaidi ya 5 hata 10 bado. Zamani kulikuwa na Korea ipo sawa sawa. Lakini sasa viongozi wa Korea wamewasiwasi sana sababu idadi imepungua pungua zaidi. Nasema ingawa tumetenda dhambi mbele ya Mungu, tunaendelea maisha pamoja na vizazi vyao vingi zaidi Tanzania kuliko nchi nyingine. Sababu gani Mungu ameruhusu tufanye hivyo bado? Sababu gani? Sababu gani? Mwanzoni Mungu ametu ahadi kama mkaongezeka mkaijaze nchi na kuitiisha mtawala vizuri. Hii ni amri kuu au ahadi kuu ya Mungu kwa ajili ya binadamu. Kwa hiyo ingawa tumetenda dhambi, Mungu anavumilia na ahadi yake au amri yake. Kwa hii ni amri ya utamaduni au amri ya uumbaji. Kulia kama sehemu ya Asia sasa. Yafeti anaenda juu, sehemu ya Ulaya sasa. Hamu ameenda chini, sehemu ya kama barani Afrika na Israeli. Kwa Shemu zamani, Shemu ni aende Asia. Hamu ni Afrika na Yafeti Ulaya, wamesambaza pamoja na vizazi vyao. Sio muda mwingi inahitajika. Hata mkizaa kama watoto wao 10, baadaye miaka 20, kila mmoja wakizaa 10 mara 10. Kwa idadi ya watu katika duniani wamesambaza mno. Haraka haraka. Na Hamu wamekaa hapa na Yafeti wote wamejaa vizazi vyao wengi pamoja na wanaishi na wakatenda dhambi. Mungu hawajui kuhusu ahadi ya Mungu au nia ya Mungu, wamepoteza kabisa. Kwa hiyo hata sasa kijijini asili wamemwabudu sanamu. Hata mti ni sanamu, mawe ni sanamu, mganga ni sanamu, miungu. Sababu ya dhambi ya kwanza Adamu tupate asili kufanya dhambi, kumwabudu miungu. Mungu ameona dunia wote kote watu wametenda dhambi. Kwa hiyo Mungu ameamua nikamchukua mmoja ateue na mimi nikamfanya yeye mtu wa imani. Hapa inayo mito miwili, mito miwili, Euphrates, Tigrisi. Mto wa Euphrates, mto wa Tigrisi inayo. Karibu na mito tunaweza kuishi bila wasiwasi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ndio Ibrahamu.
Ndio.
Kiingereza na Kikorea na Kiswahili nimechanganya, lakini unaweza kama Ibrahimu, sawa? Ibrahimu wakati Mungu alimteua akaishi wapi? Karibu na bustani ya Edeni zamani. Hapa katikati ya mipaka Iraq na Irani na kama Kuwait, hapa ipo inaitwa Wakaldayo. Uru wa Wakaldayo ipo. Hapo zamani wakati Ibrahimu alipoishi hapa, mji huu ni mji ulio maendeleo mno. Kwa hiyo wengi wamepoteza njia, wamekaa bila kumjua Mungu kwa anasa tu. Labda Ibrahimu pia akapokea mara moja na akaenda njia ya ahadi, kufuata ahadi yake ya Mungu. Kwa hiyo Mungu amemwita yeye ni baba wa imani.
Kwa imani.
Lakini umeelewa, ingawa akijaribu kumtafuta wito wa Mungu, Ibrahimu hamjui aende wapi, ila aende chake cha wito wa Mungu. Hii ni hatari, lakini Ibrahimu amefanya. Kwa mfano, umefunga macho na kilo moja, mita kilo moja, ukiweza unaweza kutembea kilomita 1, unaweza sawasawa na hali yake Ibrahimu.
Kilomita 1.
Lakini Ibrahimu alishika imani kutoka Mungu na ahadi. Kwa hiyo Abrahamu, baadaye Isaka na baadaye Yakobo na baadaye Yusufu. Yusufu aende wapi? Kama mfungwa Misri.
Misri.
Misri ni wapi? Misri ni hapa.
Kweli